Lengo lilikuwa ni kuwafikia vijana wengi, lakini vijana walioomba ni wachache. Ile nguvu tulioitumia katika kuitangaza hii mikopo kwenye majimbo yetu, hatujatumia hii nguvu kuwafikia na kuwapa taarifa vijana wengi, hasa wa vijijini. Ni shauri serikali, kama kweli tuna dhamira ya dhati ya kutaka kuwasaidia vijana wa Kitanzania kwenye hizi fedha za bilioni 200, kwanza Wizara ya Vijana kupitia kakangu Joel Arthur Nanauka, mufanye review upya ya ushiriki wa wizara hizi ambazo fedha zimepelekwa. Je, walishiriki ipasavyo katika kufikisha taarifa kwa vijana? Na kama taarifa ikaonekana kwamba hizi wizara hazikushiriki vizuri, basi hizi fedha zirudishwe kwenye Wizara ya Vijana, zitafutiwe namna nyingine za kuweza kugawanywa. Lakini pia muda uliotumika kutangaza hii mikopo ni siku chache sana. Tangazo limetoka tarehe 21 na tarehe 3 mwezi wa 4 ilikuwa ndiyo deadline ya hii mikopo. Vijana wengi biashara zao sio rasmi, hazijarasimishwa, hawana leseni, hawana TIN namba. Lakini muda huu mchache kijana huyu anawezaje kupata muda wa kuandaa biashara yake, atafute TIN namba, atafute leseni, aombe mkopo kisha apate? Mwisho mwenyekiti, kama kweli tulikuwa tuna dhamira ya kuwasaidia vijana, tungeangalia changamoto za vijana katika muda ambao wangeweza kuandaa biashara na kuomba mkopo. Lakini pia masharti yaliyotumika katika mkopo, kwanza uwe na TIN namba, uwe na leseni. Vijana wengi wa kijijini kwangu kule Mpanyani, kule Chiwale, biashara zao sio rasmi, wanafanya biashara ndogo ndogo, hawana TIN namba, hawana leseni. Lakini ili uweze kupata hii mikopo lazima uwe na TIN namba, uwe na leseni. Kwa hiyo niombe serikali kupitia Wizara ya Vijana wafanye review upya ya hii mikopo ya bilioni 200 ili tuweze kuwafikia vijana wengi wa Kitanzania. Lakini kama itapendeza, kwa nini hii mikopo isigawanywe kwa mtindo wa majimbo? Kwa sababu Tanzania hapa tuna majimbo 272. Kama hizi fedha bilioni 200 zingegawanywa kwa makundi, kwa majimbo 272, inamaanisha kila jimbo lilikuwa na uwezo wa kupata fedha milioni 735,294. Lakini pia kwa mfano mimi ningepata hizi fedha milioni 735 ningezigawanya kwenye kata zangu 16, kila kata ilikuwa inakwenda fedha shilingi milioni 45,955. Na kama ningegawanya kwenye vijiji 70 vilivyopo kwenye jimbo langu la Ndanda, inamaanisha kila kijiji kilikuwa kinaweza kupata fedha milioni 10,500,000. Inamaanisha kila kijiji nilikuwa na uwezo wa kutoa vijana watano ambao wangeweza kunufaika. Na kwa sababu sisi Tanzania tuna vijiji visivyopungua 12,318, tungezidisha mara 350, maana yake vijana milioni 4 na laki